Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya. Naam, baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu kutokana na dhurufu mbalimbali, lakini simu zimekuwa nyingi kwa wapenzi wetu, watazamaji wetu wa chaneli yenu hii pendwa Alhidaya. Basi watu walikuwa wakihoji kwamba kwa nini sasa hatupati fawaida mbalimbali ambazo zitatusaidia hapa duniani na kesho akhera, na nyingine za kidunia ambazo zitafanya maisha yetu yawe mazuri kidogo, kwa sababu katika dunia kuna mambo mbalimbali. Kwa hiyo mmoja katika watu akaniambia mimi ni mwenye kudharauliwa, nikifika watu wananiona kinyaa, nikisema jambo watu wanalitupilia mbali. Sasa nifanye nini? Basi katika faida zetu ambazo kwamba tunaendelea nazo ni za khawas, za baadhi za aya ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Basi mmoja katika mashekhe anasema yule ambaye ni mwenye kudharauliwa na watu humuona kinyaa, walinuri lwajhi, na kwa sababu ya kuutia nuru uso, walijamalihi, na kufanya uzuri ile uso wake kuwa mzuri, walhaiba, na kuwa na tisho kidogo, asiwe ni mwenye kudharauliwa, walqabul, na kuwa ni mwenye kukubaliwa mbele za watu, walrifaa walazma, na kupata cheo kidogo, walidukhul walmahabbati, na kuwa na mahaba katika watu, walidukhuli lhukam, na kuingia kwa watu ambao ni wale hukam, watu wenye mamlaka, akiomba haja aweze kukubaliwa. Anasema taakhudhu maa alwirdi, utachukua maji ya wardi. Taakhudhu maa alwardi, utachukua maji ya wardi. Wataqraa alaihi hadhihi alayat, utasoma juu ya maji yale aya zile zinazosema. Aya ya kwanza nasema walaqad ja'alna fi samai burujan wazayyanaha linnadhirin. Narudia, utachukua maji ya wardi kisha utasomea aya hizi. Ya kwanza, walaqad ja'alna fi samai buruja wazayyanaha linnadhirin 35 marra, mara 35. Halafu aya pia inasema kaannahunna liyaqut walmarjan, kaannahunna liyaqut walmarjan, kaannahunna liyaqut walmarjan. Aya hii pia utaisoma mara 35. Aya tatu inasema walaqahum nadhratan wa surura, walaqahum nadhratan wa surura, mara 35. Thumma tudhinu bihi, kisha unapaka bihi, kwa maji hayo, wajhaka, uso wako, wabadanaka, na mwili wako. Basi inshallah taala uso utakuwa na nuru na utakuwa wewe mwenye kuheshimiwa mbele za watu. Ukizungumza jambo lako halidondoki, na unaweza kukubaliwa maombi yako popote utakapoingia. Basi inshallah taala utakuwa ni mwenye kupata heshima kubwa kwa utukufu wa aya hizi ambazo tumezisoma. Kwa macha hayo yatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa minkum.